Tunafurahia sana umoja huu na kwamba wafanyabiashara tutaendelea kunufaika sana na partnership hii ambayo leo hii tunakwenda kuizindua rasmi. Kwa upande wa CRDB tuna jumla ni zaidi ya matawi 264 mpaka sasa hivi. Kwa hiyo ni benki ambayo inaongoza inapofika kwa upande wa branch network. Ni nini kilichokuwa kinatufanya tufeli? Hilo ndio lilikuwa swali la kwanza ambalo CRDB waliweza kujiuliza, na wakagundua kwamba kuna muda mizigo inafika alafu inakaa muda mrefu bandarini, tunachajiwa additional charge kwa ajili ya kukosa hela ya kukombolea mizigo yetu. Sasa hiyo ndio suluhisho ambalo tumelileta benki ya CRDB, na kwamba kuanzia sasa tukiwa na Silent Ocean pamoja na CRDB, sawa, tunasema safari hii hatufeli. Naombeni turudie, safari hii hatufeli. Nawashukuruni sana. Kwa hiyo tuna product nyingi sana ambazo tunaamini kabisa kwa namna moja au nyingine wafanyabiashara ambao tuko mahali hapa, ninaamini kwenye sehemu tulizokaa tuko pamoja na wafanyakazi wa kutoka CRDB. Kuna huduma nyingi ambazo una uwezo wa kuzipata hapo ulipo. Una uwezo wa kufunguliwa akaunti hapo ulipo, una uwezo wa kupata huduma ya bima hapo ulipo kwa kutumia application moja ambayo tunaita sim banking. Kwa hiyo tunazidi kuonyesha kwamba partnership ambayo CRDB tumeweza kuingia na Silent Ocean inazidi kuongeza wigo wa kuwafanya wafanyabiashara ambao tulikuwa tunaagiza mzigo nusu nusu kwa kuhofia hela ya kuja kukombolea mzigo baada ya kufika bandarini. Sasa hivi ukilala unalala usingizi mnono, kwa sababu unajua mzigo ukifika uwe unakuja nusu nusu au kontena zima ni la kwako, una uhakika ikifika bandarini siku ya pili mzigo wako umetoka, uko mtaani unaweza kuweza kuuza. Kwa hiyo ni furaha kubwa siku ya leo ambayo CRDB inapenda kushare na wateja wa Silent Ocean ambao na sisi sasa hivi hatuwatazami kama wateja wa Silent Ocean, tunawatazama kama wateja wa CRDB. Kwa hiyo tunawakaribisheni by default, nyie ni wateja wetu na tunawapenda, tunawakaribisha kwenye familia kubwa ya CRDB. Mwenzangu ambaye atakuja kuzungumza baada yangu atakuja kutueleza sasa jinsi gani kila mmoja ana uwezo wa kunufaika na facility hii. Nafikiri tumeona pale tumeandika Komboa Loan. Kwa hiyo kinachofanyika leo ni kuifanya ile M iweze kutua kabisa, that is the launching process, ili tujue kwamba tunaukomboa mzigo kabla haujaanza kuongezewa gharama nyingine za kuutunza pale bandarini.
Tunatembelea wateja wetu mbalimbali hata hapa Tanzania, watu mbalimbali ambao wanataka kufanya biashara lakini hawajui waanzeje. Hizi zote ni huduma ndogo ndogo za ziada katika kukuza ujasiriamali na kuhakikisha kwamba Watanzania tunaongeza kipato aidha katika kilimo au katika biashara ya vitu mbalimbali, nguo na kadhalika. Kwa hiyo hivi ndizo huduma za ziada ambazo tumejitahidi. Sehemu kubwa ni ule utu, tumeweka sana mbele utu. Ndio maana leo tupo hapa. Salah yeye ana falsafa yake kwamba popote Silent Ocean inapokuwa basi wakuwe na wafanyabiashara tunaofanya nao biashara. Ndio maana leo tupo hapa na ndugu zetu benki kubwa kabisa, benki imara CRDB, ili kuweza kwenda pamoja.
Faida za huu mkopo. Moja, kwanza unakuwa na uhakika wa pesa ya kukomboa mzigo wako kwa wakati. Jamani, hili ni jambo la kusisitiza. Una uhakika wa pesa wa kukomboa mzigo wako kwa wakati. La pili, tunaenda kuongeza mtaji na uwezo wa kuagiza mzigo wa mara kwa mara. Kama ulizoea kuagiza mzigo, let's say unaagiza container moja kwa sababu hauna hela ya kutolea mzigo baadaye, sisi sasa tupo kwa ajili ya kukuhakikishia kwa mwezi unaweza ukaleta hata container 2, 3, 4. CRDB ipo tayari kwa ajili ya kuhakikisha kwamba unapata pesa za kutolea huu mzigo. Itawawezesha Na tunasema kitu kimoja cha msingi, huu mkopo utakuwa ni wa muda mfupi na muda mzuri wa marejesho ni kuanzia mwezi mmoja mpaka miezi 6. Baadaye nitakuja kuonyesha jinsi gani ambavyo kama unakopa kwa muda wa mwezi mmoja, unakopa kwa muda wa miezi miwili, mitatu mpaka miezi 6, ni kiasi gani utalipa, nini ikoje. Nitakuja kuonyesha huko mbeleni. Lakini pia inaenda kuwawezesha wafanyabiashara kupata mikopo mpaka 100% ya gharama zote. Na tunapoongelea gharama, tunaongelea zile gharama za kutoa mzigo bandarini na kulipa kwa TRA.